Asante watazamaji wetu, tunataka tena kualika Sabato asubuhi tuandamane pamoja kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, na tunaomba kwamba Mungu atusaidie tunapoleta neno lake, Roho wake atuongoze. Kwa hivyo hapa leo tuko wawili, niko na Mwalimu Kataka anaweza kuwasalimu.
Wapenzi katika jina la Bwana, hamjambo. Karibu tena wapenzi wa Biblia, wapenzi wa Mungu. Tusikie Mungu wetu ana nini leo kwetu. Mbarikiwe.
Asante. Mimi ni Samson Ateka. Ewe na tuombe. Mtakatifu Baba wetu ishie milele, tunakuja mbele zako wakati huu tukiwa tayari kulitungumzia neno lako. Mungu wetu, naomba Roho wako Mtakatifu akuwe mwalimu na kiongozi. Yote ambayo tutasema, tuseme kulingana na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu tunaomba. Amen.
Amen.
Kwa hivyo wiki iliyopita watazamaji wetu tuliweza kuangalia juu ya pumziko la Sabato, na tuliona kwamba tumepewa muda wa kufanya kazi, na tuliona kwamba pumziko hili ambao tumepewa, ukiangalia katika kitabu cha Walawi, mambo ya Walawi 23:3 inasema kwamba una siku 6 unapewa ufanye kazi yako, lakini siku ya 7 ni siku ya Bwana, na mahali popote mtakuwa, Yesu anatuambia kwamba tuweze kupumzika katika siku hiyo. Na ni sheria, katika sheria 10 ni sheria namba 4 ambao tunaambiwa kwamba tuikumbuke siku ya Sabato na tuitakase. Kwa hivyo ni pumziko baada ya kufanya kazi zetu. Leo tunataka kuangalia zaidi, kutamani zaidi, kutamani zaidi, longing for more. Na fungu lile ambao linatuongoza leo linatoka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Mwalimu Kataka kama huko hapo.
Yes.
Mlango wa 10 fungu la 6.
Asante. Wapenzi, natumai uko na Biblia yako. Fungua nami katika Wakorintho wa kwanza mlango ni wa 10 fungu la 6. Neno la Mungu linasema, basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani.
Asante. Tusiwe kama wale watu ambao ni watu wa zamani. Tutaangalia watu wa zamani waliweza kuangalia nini na wakaweza kutamani mambo gani, ili tunapoambiwa kwamba tusiwe kama wale. Nataka tuone katika watu wa zamani hawa katika kitabu cha Hesabu 11 fungu la 4 na la 5, alafu uende 33 na 34.
Amen. Hesabu 11 fungu la 4, neno la Mungu linasema, kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa. Wana wa Israeli nao wakalia tena, wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule? Fungu la 5, twakumbuka samaki tuliyokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. 6, lakini sasa roho zetu zimekauka, hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu.
33.
33, Hesabu 11:33. Neno la Mungu linasema, Hesabu 11:33, kisha hapo hiyo nyama ilipokuwa ikali kati ya meno yao, hawajaitafuna bado.
Ndio.
Hasira za Bwana ziliwaka juu ya watu. Bwana akawapiga watu kwa pigo kuu mno. Jina la mahali pale likaitwa Kibroth Hataava, maana ni hapo walipowasika hao watu waliotamani.
Asante. Mnaona tunaambiwa tusiwe Tusiwe mifano ya watu wale ambao walitamani mambo. Waisraeli walipokuwa wako Misri walikula vitu yote, chakula chochote kile ambao waliweza kukutana nayo. Lakini Mungu alipoangalia anapowatoa katika nchi ya Misri, wakiwa katika jangwani, aliwapa chakula ya mbinguni ambao ni mana, ambayo ilikuwa na nutrients zote. Yaani ile chakula ambao ina maadili yote.
Maadili.
Lakini Waisraeli ndio hawa wana complain. Wanasema kwamba sasa tumekuja hapa, tunakuja tunapewa chakula tu, ati chakula ya mana ndio inatoka mbinguni. Mungu alipoangalia hivyo, tunaona kwamba aliweza kuwapa, akawasibisia tamaa yao. Tunaposoma kitabu hiyo ya Hesabu, tunaona kwamba Mungu wanapolalamika, Mungu anawapa chakula. Tunapoangalia chakula ya nyama na chakula ile walihitaji, lakini tunaambiwa kwamba ilipokuwa katikati ya meno, Mungu aliweza hasira yake iliwaka kwa sababu wamewacha maagizo yake yale ya mazuri anawafanyia.
Nyama.
Tukaona kwamba wametamani dhambi ile ambao ilikuwa wanafanya huko Misri. Na tunaambiwa, Biblia inatuambia mwalimu Kataka ya kwamba tusirudi Misri tena. Na tunaporudi, na tunaona kwamba wakati mwingine tunapohitaji kitu ile ambao tunahitaji, Mungu ametupa uchaguzi. Kama tutachagua kurudi katika dhambi, Mungu anaruhusu tunarudi tu, lakini haoni vizuri. Ndio sababu aliona vibaya akawapiga. Mwalimu Kataka, sijui una nini ndio tupeleke hapo mbele mahali inasema kubatizwa katika Musa.
Wapendwa, hapo kuongezea ni kwamba maandiko ya Biblia yanatupa mifano ambayo hakika inatupatia uhalisia wa mbinguni, jinsi tutakavyoishi maisha ambayo itatuwezesha tuweze kuingia katika raha ya Mungu, katika pumziko la Mungu.
Yes.
Hapa unaona Waisraeli kusema kweli walipokuwa Misri wanapitia mateso yote magumu. Mungu anafanya nini? Anaona watoto wake wanateseka, anawatoa. But ndio hawa tena wanasema tunakumbuka nyama tuliyokula Misri, tunakumbuka vitunguu na vitunguu saumu na mboga tulikula Misri, tumechoka na hii mana. Wewe na mimi, Mungu ametutoa dhambini, mahali tulikuwa tufe na tuangamie. Kumbuka wazazi wetu wa kwanza walipoasi, walipokuwa katika Edeni, tulikuwa tumestahili kifo. Akaleta mwanawe wa pekee kuja kufa kwa ajili ya dhambi zako na mimi, ili tuhesabiwe haki, mradi tu tunamwamini Kristo na tuenende katika njia zake. Ndio hawa tena tunawacha njia za Mungu, tunarudi katika dhambi. Hiyo ndio kulinganisha katika Wamisri hawa. Ndio mfano ambayo Mungu anatupatia.
Yes.
Tusije tukatamani mabaya, tusije tukatamani dhambi zile ambazo zinatutoa kwa Mungu wetu, bali tumtazamie Kristo, tumuangalie Yesu. Wapendwa, tuweze kupona, tuingie katika pumziko hili.
Asante. Tuingie katika kubatizwa katika Musa. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza hiyo 10, nafikiri tutachukua mstari wa 4, hiyo itatusaidia na mstari wa 11 hapo. Mwalimu Kataka.
Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Wote wakanywa. Mwalimu, wacha nipitie haraka haraka kuanzia wa kwanza tu mpaka wa 4.
Okay.
Wakorintho wa kwanza 10 kuanzia kwanza. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, kwa mwamba ule na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Yeah. Asante.
Fungu la 11, basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na miisho ya zamani.
Asante. Mwalimu, tunaona hapa kubatizwa katika Musa. Tunaona kwamba Waisraeli waliongozwa wanapotoka katika nchi ya Misri, waliongozwa na Mungu. Wingu lile ambao usiku walikuwa wanaongozwa na wingu ambao ni Mungu alikuwa anawaangazia. Mchana wanaenda na ile mchana vile tunaona saa hii mchana huu. Na tunaona hapo ilikuwa ni inaashiria mambo fulani hapo mbele, wingu hili. Na unajua kubatizwa wanapovuka mto Yordan, si walibatizwa hapo Mungu akiwapeleka.
Wakipita bahari.
Yaani sasa hapo Mungu akiwaongoza, hapo ndio mahali tunaambiwa kwamba walibatizwa chini ya uongozi wa Musa.
Amen.
Na wanapo sasa kubatizwa hivi, wanakuja mbele na wanatarajia ubatizo mwingine ambao Yesu mwenyewe atafanya nini? Atawabatiza. Hebu mwalimu sema kwa ufupi mambo haya ni nini inaashiria, hii mifano inaashiria nini wakati wetu huu?
Asante mwalimu. Wapendwa, Paulo anatumia historia ya Agano la Kale kama mfano wa vile maisha yetu ya kiroho ya Mkristo yanastahili kuwa.
Yes.
Mfano huwakilisha kitu fulani ambacho kilikuwa na kilikuwa kwa mfano ukiangalia katika Waibrania 8:5, utapata neno la Mungu linasema hivi: watumikiao mifano na kifuli cha mambo ya mbinguni kama Musa alivyoagizwa na Mungu.
Na Mungu.
Aliagizwa kujenga
Hekalu.
hekalu.
Yes.
Ukienda katika Kutoka 25:9 utapata Mungu anamwambia Musa kujenga madhabahu.
Measurement anampa.
Na anampatia the measurement.
Yes.
Yaani Mungu anampatia measurements vile inatakikana ifanye nini?
Ijengwe.
Ifanywe.
Yes.
Sasa unaona hapo na inaonyesha huyu anaweka ili jengo katika nchi, lakini maagizo imetoka wapi?
Imetoka mbinguni.
Mbinguni. Kuonyesha inatakikana ikae sawasawa na vile Mungu mwenyewe anataka iwe, vile ilivyo wapi?
Anataka. Yes.
Huko mbinguni.
Mbinguni.
Sasa ndio naona Paulo anapotumia haya maneno ya kwamba baba zetu wa Israeli walikuwa chini ya wingu wakapita kati ya bahari. Sasa hapo hiyo kuwa chini ya wingu, wingu hili tunakumbuka wakati walikuwa Misri hawakuwa na wingu hili.
Hawakuwa na wingu. Mungu aliwaongoza
Lakini wanapotoka Mungu anawaongoza na nini?
Na wingu.
Na wingu.
Ya, sasa hapo ni usiku.
Yaani tuseme hata huko Mungu alikuwa nao, yes, lakini ilikuwa sasa uongozi huo hawakuwa na wana realize ili wingu vile linawaelekeza.
Yeah. Yes.
But wanapotoka wanaona vile wingu hili linawaelekeza mahali wanapitia. Usiku linaleta nuru, mchana linawaongoza mahali pa wanafanya nini?
Yes.
Wanaendea. Hii kuonyesha ya kwamba Mungu mwenyewe amefanya nini? Amewatoa katika giza, amewaleta sasa katika nuru, whereby wanatakikana waende katika nuru hii. Unaona chakula cha kiroho mana, na waliunywea mwamba wa Kristo. Linganisha na Yohana 6:48 ambayo Yesu mwenyewe anasema mimi ndimi chakula cha kiroho. Ukienda katika Yohana 4:10 mahali Yesu anakutana na mwanamke Msamaria kando ya kisima, anamwambia ungejua ya kwamba mimi ndiye maji ya uhai ambayo unapokunywa hutaona kiu tena. So you can see hii ni mifano ambayo imetoka, Na unaweza kuona hii yote inatuelekeza kuona ya kwamba Kristo ndiye chakula chetu cha kiroho. Yesu ndiye maji yetu ya uhai. Na maisha haya Paulo anapotupatia historia hii anataka tuone ya kwamba maisha yetu yatafanikiwa tu kiroho tunapomkubali Kristo aweze kuongoza maisha yetu.
Asante, asante mwalimu. Kwa hivyo Yesu huyu, ile hekalu ambayo ilikuwa Musa anaambiwa ilikuwa ilitengenezwa hapa chini, Ilikuwa ni ya mbinguni, Yanatoka mbinguni.
Maagizo yanatoka mbinguni.
Na sasa Yesu huyu ako hapo katika hekalu la mbinguni.
Amen.
Yeye ndio kuhani mkuu ambaye sasa anatutetea.
Yes.
Yaani anatuwakilisha. Tunapofanya dhambi, yeye analilia Mungu, anasema ngoja kidogo.
Kabisa.
Kwa hivyo tunaona kwamba tumeletwa, tumetoka, tumekuwa sasa sisi ni watu ambao tunapomkubali Yesu sasa hivi Wakristo wa saa hii tutakuwa Wakristo wa kiroho.
Amen.
Mungu anataka mambo fulani, mwalimu, kataka tunapoenda katika sehemu nyingine inasema matambiko na kafara. Sasa tunapoangalia hiyo mambo ya Walawi 4:32 mpaka 35 na Petero wa kwanza 18 mpaka 21, tunaangalia mambo haya yanatoka vile Musa vile tumeambiwa na Agano la Kale. Tunaona kwamba zamani watu walikuwa wanapeleka kondoo, wanapeleka kondoo wa kike, wanapeleka wa kiume kwa ajili ya kusamehewa dhambi. Sasa tunapoangalia Petero, tumenunuliwa na bei ya thamana sana. Ulikuwa useme tofauti gani hapo mambo mawili ili tutoke hapo mwalimu, katika matambiko na kafara.
Kwa ajili ya muda, acha nisome tu Petero wa kwanza 1:18 na 19, alafu hiyo ingine ya mambo ya Walawi nitakuzia kwa kunini.
Yes.
Okay. Petero wa kwanza 1:18, neno la Mungu linasema hivi wapendwa, na sauti hiyo, sorry, niko kwa Petero wa pili, samahani. Petero wa kwanza
2 amini 1:18.
1:18. Neno la Mungu linasema 1:18. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlio upokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya dhamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani Kristo.
Kristo Yesu.
So unaona mfumo wa matambiko na kafara katika Agano la Kale, mwalimu, inaashiria tu kweli za Agano Jipya.
Yes.
Because unapoangalia sasa katika mambo ya Walawi 4:32 35 yenye ulisema hiyo, utaona ya kwamba Mungu mwenyewe anaelezea kafara jinsi inatakikana watu wafanye nini?
Watoe.
Watoe.
Yes.
Yaani anaonyesha ni nini kinatakikana kitolewe, mwenyewe anaeleza.
Na makuhani ndio walikuwa wanatoa wakati huo. Yes.
Ni wakati gani kafara hiyo itolewe, ni wapi kafara itafanyika, alafu anapeana taratibu zote vile inatakikana ifanywe.
Yes.
Inapofanyika sijui damu ipakwe wapi, sijui kwa pembe gani. So it was under the direction of God himself.
Yes.
Isn't it?
Yeah.
Tunakuja kuona ya kwamba kafara ilipokuwa inafanywa, damu ndiye Mungu anaagiza itolewe ipakwe mahali fulani.
Yes.
Sasa kaona ya kwamba damu ilikuwa ni muhimu sana katika upatanisho.
Upatanisho.
Na ilikuwa njia pekee ya kutufanya sisi tuhesabiwe haki mbele ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu, dhambi zetu ziweze kusamehewa.
Kusamehewa.
Sasa kwa hiyo katika kafara hizi tunaona sasa kifo cha Kristo.
Yes.
Mahali sasa Mungu analeta mwanawe ambaye ni Kristo kuja kufa kwa ajili ya dhambi zako Amemwaga damu hiyo sasa.
na dhambi zangu.
Ndio naona katika Yohana 1
Wakorintho wa kwanza Yohana 1 29.
29.
Tazama.
Nasema tazama mwanakondoo wa Mungu asichukuae dhambi za dunia.
Dhambi za ulimwengu.
Sasa hapa tumeona Yesu amekuja kuwa sasa kama ndiye kondoo ambaye alichinjwa kwa ajili yako na mimi, damu yake ikamwakika na akachukua dhambi za ulimwengu wote, whereby kazi yangu mimi na wewe mwalimu ni kumwamini huyu Kristo.
Alichinjwa. Yes.
Na katika sheria zake zote tuenende katika njia hizi, na hakika dhambi zetu zitasamehewa, tutapona, tutakuja kuingia katika raha ya milele.
Ya Sabato. Yes.
Asante.
So Mungu mwenyewe hupeana maagizo, na katika maagizo yake alitupatia nani? Kristo.
Yesu ya dhambi zetu.
Akafa kwa ajili yetu. So kifo cha Kristo ni kafara iliyotolewa kwa niaba ya yetu, ili tufanywe wenye haki, tuhesabiwe wenye haki mbele za Mungu mtakatifu.
Asante. Na ndio sababu tunaambiwa katika Wakorintho wa kwanza, ukiangalia Wakorintho wa kwanza 6:20 inasema miili yetu ni hekalu la Mungu ambao ni takatifu.
Amen.
Kwa hivyo haitakani tuweze kuichezea kwa njia yoyote.
Umekuja hapo, wacha sasa na tupeane pia Wakorintho wa kwanza 7:23 24. Nasema mlinunuliwa kwa dhamani, msiwe watumwa wa wanadamu, kila mtu na akae mbele za Mungu katika hali hiyo hiyo aliyoitwa nayo. So kaa katika pendo la Kristo.
Asante.
Kaa katika mapenzi na utende mapenzi ya Mungu.
Ya Mungu. Wacha tuingilie mwalimu sehemu ingine ambaye inasema mfano wa pumziko.
Amen.
Katika kitabu cha Waibrania mlango wa 4. Ninaona kama tunaweza soma mstari wa 3, mstari wa kwanza mpaka 3 mwalimu, kama uko hapo.
Waibrania.
Waibrania 4 mstari wa kwanza mpaka 3.
Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa.
Ndio.
2, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
Ndio.
3, maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile ilivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu.
Asante. Unajua Mungu alikasirika anapozungumza na watu wake ambao ni Waisraeli. Amewapa Sabato kama pumziko ya kwao. Yeye Mungu huyu, bila tumeona katika kutoka nyuma mwalimu Kataka, tumeona kwamba wakati Mungu anafanya uumbaji, yeye aliweza kumaliza uumbaji na akaweza kuweka siku hii ya pumziko. Hata yeye mwenyewe akapumzika na akaalika watu waweze kupumzika. Sasa anapowaambia wapumzike na wamekataa, mwalimu Kataka, Mungu atawafanya nini? Huyu Mungu unaona kama wanapokataa Mungu atawafanyia nini?
Unaona katika hii Waebrania 4 ukisoma kutoka 1 mpaka 11 yote, wapendwa, ukiwa na muda wako, utaona kuingia katika pumziko yafaa tuwe waaminifu kwa Mungu na kwa Injili.
Disobedience. Yes.
Na ndio naona Waisraeli baba zetu wa zamani, ukirudi nyuma kidogo katika hiyo Waebrania 3 kuanzia 7 kuenda mpaka 19 hiyo, utaona ya kwamba walikataa Injili ya Bwana. Walikuwa wanahubiriwa. Hao watu walijua vizuri ya kwamba katika Agano la Kale walikuwa wamejua mwanakondoo ni nani? Ni Kristo.
Ni Kristo. Na wamekataa.
Injili waliipata. Lakini hawakukubali hii Injili watende jinsi mapenzi ya Mungu yalivyo.
Yalivyo.
Ndio naona hii Waebrania 4:2 inasema ya kwamba sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile. That is what it is saying, mwalimu.
Yes, yeah. Sisi vile tumehubiriwa.
Tumehubiriwa vile vile. Sasa habari njema vile vile kama hao. Hao. Swali ni kwako na mimi. Ni kama hao. Lakini hapa limeendelea kusema hao hawakulisikia. Waliona alikufaa kwao because hawakuwa na imani.
Wow. Yes. Na imani.
Sisi Kristo amekufa kwa ajili yetu.
Ndio.
Do you really believe? Una imani ya kwamba Kristo amekufa kwa ajili ya dhambi zako na akakuokoa wewe ili uweze kupata kuishi? Kama una imani kama hiyo ndiyo itakufanya ukubali na injili ya Kristo, uende katika sheria za Kristo, uishi maisha ambaye na sheria utakatifu.
Yeah. Utakatifu.
But kama utayakataa, itakuwa bado ni kama baba zetu wa kitambo ambao walikataa. Na unaona katika hiyo kukataa Hakuna pumziko ambalo tutapata.
Yes. Asante.
Tutakuwa tunajitafutia kifo.
Asante. Kwa hivyo mwalimu, unataka kutuambia kwamba Mungu yeye anatualika tuingie katika pumziko hili.
Amen.
Kwa sababu kama tutakataa, sasa hatutakuwa na kama tutakataa kuamini na kuamini huyu Yesu na neno lake, basi tutapotea.
Tutapotea.
Asante. Kwa hivyo
Basi wapendwa, na tufanye bidii kuingia katika raha ile, kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi.
raha Asante.
Kama wale wazazi wetu wa zamani wa Israeli.
Asante, asante, asante. Kwa hivyo tunaenda sehemu nyingine mwalimu, inasema msifanye mioyo yenu migumu.
Migumu.
Msifanye mioyo yenu iwe migumu.
Migumu.
Na hapa tunapata ni mfululizo wa hiyo Waibrania 4. Lakini ningetaka usome fungu la 6 na 7 hapo mwalimu, tuone kwa nini tunafanya mioyo yetu kuwa migumu. 6 na 7.
Waibrania 4:6 Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao, aweka tena siku fulani akisema katika Daudi, baada ya muda mwingi namna hii leo, kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Na 7. Asante. Mwalimu, unaweza sema nini? Ni watu gani hao ambao wanataka kufanya mioyo kuwa migumu? Kwa sababu tumeambiwa msifanye hii mioyo yenu kuwa migumu. Mwalimu, tukiangalia nyuma hapo, Waisraeli waliambiwa waende katika nchi ya ahadi. Na tunaona kwamba wengine katikati hapo walifanya mioyo yao kuwa migumu hata wakakufia njiani. Na tunaona Biblia inatuambia ni wawili tu kwa wale walianza kutoka Misri waliingia katika nchi ya ahadi. Unaweza sema nini wakati wetu huu ambao Yesu sasa amekuja?
Wapendwa, katika Waibrania 4 hiyo kuanzia 4 mpaka 7, inakuzia uumbaji na starehe ya siku ya saba. Ukisoma hapo utaona imekuzia vile Mungu alistarehe siku ya saba. Waisraeli hawakuwa waaminifu, na kwa hivyo Mungu anaapa ya kwamba hawataingia katika pumziko. Ukikuja katika Psalms 95 uende usome kutoka 8 mpaka 11, utapata inaunganisha Waisraeli wakiwa jangwani na pumziko la Mungu. Pumziko ambalo wakati huo ilikuwa inalinganishwa na nchi ya ahadi.
Nchi ya ahadi.
So wengi hawakuingia katika pumziko ile kwa sababu hawakuamini wakati katika wokovu ambao uko katika ndani ya nani? Ya Kristo. Unapoangalia miaka 40, hiyo ni Psalms 95 ukisoma 10. Miaka 40 nalihusunika na kisasi kile. Ni Mungu anasema hiyo maneno. Nikaapa kwa hasira yangu wasiingie rahani mwangu. Sasa unaona hapa tunaonywa ya kwamba tusije tukafanya mioyo yetu kuwa migumu, tukatae wokovu ambao unapatikana katika Kristo. Tusikie sauti ya Mungu, tuitikie mafundisho yake, njia zake, tumpendeze katika maisha yetu jinsi tunavyoishi ili tuingie rahani mwake. Because mwenyewe anasema alihusunika na ndiye hawakuingia katika raha wake. Wacha tufanye mapenzi ya Mungu ambaye itamfurahisha ili tuingie. Kwa sababu ukiasi hautaingia katika raha ya Bwana. Hii imesemwa wazi hata katika Waibrania 4:6 ya kwamba hautaingia katika raha ya Bwana. Na neno Mungu anapotumia neno leo, leo.
Leo, Today.
Amesema leo. Leo linadhihirisha dharura, kuonyesha there is urgency, kuonyesha hakuna wakati wa kuharibu tena. Unaposikia sauti ya Mungu, wakati umeisikia leo,
Usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Kubali ili uenende katika njia ya Bwana na hakika uweze kupona. Ukiangalia katika hiyo Zaburi 95:7 nasema hivi, kwa maana yeye ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake.
Asante. Na leo hii inaposemwa leo ndiyo siku ya wokovu wetu.
Amen.
Huwezi jua Mungu na imesemwa sana leo. Huwezi jua kitu gani ambaye itatendeka siku ya kesho. Kwa hivyo wakati ule ambao unastahili ni sasa. Ndio sasa siku ya wokovu na saa ya wokovu leo.
Amen.
Kwa hivyo mwalimu, tunaona kwamba Mungu anatupatia, he offers us this salvation.
Amen.
Yaani wokovu wetu leo. Mwalimu, kwa sababu ya muda naona kwamba tuna dakika 3 hivi. Kulishinda jiji la kimbingu.
Kimbingu. Waebrania 4:9. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. So Joshua licha ya kuingia katika nchi ya ahadi, kuwaingiza wenye aliingia nao wachache hao wanajua, lakini hakuwapatia pumziko.
kuwaingiza Waisraeli Yes. Pumziko.
Kuna pumziko lingine ambalo limesalia kwa watu hawa na ni kwa watu wote, wewe na mimi ukiwamo.
Yes.
Si Waisraeli peke yake.
Pumziko ile ya Mungu.
So kila mtu anayo nafasi ya kuingia katika jiji la mbinguni, mradi tu amkubali Kristo kuwa mwokozi
wa maisha yake. Yes.
So ndio naona katika hiyo Waebrania 4:9-11 inasema imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Sabato Mungu.
Sio Waisraeli peke yake.
Yes.
Kwa watu wa Mungu.
Mungu.
Hii inamaanisha kwamba pumziko la Mungu la siku za mwisho limekuwapo tangu uumbaji, ambapo wewe na mimi tunatakikana tuweze kufanya nini?
Yes.
Kuingia katika pumziko hili.
Ningeomba mwalimu usome
Tulionje pumziko hili kila wiki kupitia kwa siku ya nini?
Ya pumziko, yes.
Sabato.
Fungu la 10.
Siku ya Sabato utakuwa unaonja lile pumziko unapoingia katika hiyo starehe na Mungu wako. Unalionja. You are preparing for the heavenly rest ya milele na milele.
Asante. Yes. Fungu la 11 mwalimu.
Fungu la 11. Fungu la 11 linasema hiyo Waebrania 4.
Yes.
Alafu mwalimu utaniruhusu pia nisome Wagalatia 3.
3.
Fungu la 11 linasema hivi: basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi.
Asante.
It's a very good nini.
Yani, yes, imesalia yani tunaalikwa sisi wote, si Waisraeli peke yake. Wakati wetu huu wa Agano Jipya, sisi wote tunataka watazamaji tunawaalika tuweze kuingia katika raha hii ya pumziko. Mwalimu ulikuwa
Na ni rahisi wapendwa. Because hata Isaya 1:18 Mungu anaita, njooni kwangu tusemezane.
Yes.
Dhambi zako hata zikiwa nyekundu kama nini?
Nini?
Bendera, zitakuwa nyeupe kama Just going to Christ, going to him, na ataosha.
Bendera. theluji.
Kwa maana nyinyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. So it is just believing in Christ, kwenda kwake, hakika kwa unyenyekevu unakubaliwa, na hakika pumziko hili tutapata, mwalimu.
Asante. Kwa hivyo watazamaji, fundisho hili linatuambia hivi. Wacha sisi tunaambiwa kwamba Yesu anatuambia hivi ya kwamba tuende sisi wote tuambie watu wa Mungu juu ya Yesu, tuambie shida zetu, tuambie Yesu shida zetu, kuliko kwenda kuambia watu shida zetu. Tuende tuambie Yesu ambayo ndio pumziko, na tukubali tuweze kuingia katika pumziko hili la Yesu. Mwalimu Kataka, katika watazamaji, mnapotazama runinga zenu mtaona namba hapo ambao iko imeandikwa hapo juu. Ukiwa na neno, ukiwa na jambo, unaweza kutumia namba hiyo uwasiliane nasi. Mwalimu Kataka, Hebu tufungie kwa maombi.
Wapendwa wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Na tuombe. Baba, asante. Hakika we ni wa upendo na rehema na fadhili kwetu, na ni wa msamaha mkubwa. Unatuita Mungu wangu tuje kwako tusamesane. Hakuna sababu yoyote Mungu wetu ambaye itafanya tupotee kama umetupatia nafasi kama hii. Mungu wetu, ninaomba kila mmoja ambaye anasikia sauti yako leo hii hakika aweze kufanya uamuzi. Mungu wetu, pendo lako kuu halitaki hata mmoja apotee, na ndiyo sababu unatupa nafasi hii na kutufundisha maneno kama haya, ili wote Baba tuweze kuyasikia, tuweze kubali, tuweze kufanya uamuzi na kuja kwako Baba utusamee, hakika tuweze kufurahia raha hii. Jina lako litukuzwe kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Sande Baba, sande kwa pendo kuu letu. Zidi kuwa pamoja nasi ukituongoza katika njia hizi, ili Mungu wetu tuweze kufikia katika ufalme wako. Sande Baba, ni kwa jina la Bwana wetu tunaomba na kuamini.
Amen. Asante, tunashukuru, mbarikiwe.